Wa vifaa hivi unavyoviona ameweza kupata wheelchair ambayo inamsaidia kwenye kuweza kupiga hatua za hapa na pale.
Ndio. Sawa sawa. Hatua. Sawa sawa.
Lakini tunaye mjukuu wake ambaye tunamsomesha hapa, anaitwa Mwinyi, huyu hapo.
Ndio. Oh, wow. Ndio, ndio.
Huyu kijana alifiwa na wazazi wote wawili, kwa hiyo ni kati.
Ndio.
Kuhesabu watu wote, mazungumzo yenyewe nitashindwa. Na nyinyi wote nakushukuruni. Kwanza, kitu cha kwanza, Hadija alioniokota alinikuta niko na mazingira mabaya mabaya mabaya, na sijui nani aliyomwelekeza mpaka kuja kunisaidia mimi, mpaka mkaja kuniona nyinyi. Hilo wa kwanza namshukuru.
Ndio.
La pili, nashukuru uongozi wa shule. Tena nashukuru na naombea dua, Mungu akujalieni mnisomeshe mjukuu wangu.
Amin.
Mimi nimeteseka kifo cha baba yake huyu mtoto. Tena niliteseka mengi, siongei, nikiongea mengi itakuwa mpaka nitalia. Sio, nimeteseka mimi jinsi alivyokufa huyu baba yake. Na mtoto wenyewe nilikuwa naye huyo huyo mmoja tu. Dua.
Amin.
Jamani, nanyi uongozi wa shule, mwalimu mkuu, naomba mnilelee huyu kiumbe.
Amin.
Mungu atakutufikishia basi inshallah. Mungu atatujalia.
Amin.
Na mimi
Amin. Naitwa Leonard Manyama, ni diwani wa kata ya Wazo. Hapa niko pamoja na viongozi wa taasisi yetu ya Mother of Mercy Foundation pamoja na Mother of Mercy Junior Academy iliyoko ndani ya mtaa wa Madale. Kwa kweli leo ni siku ya furaha sana. Tunasherehekea siku ya Boxing Day, siku moja baada ya sherehe ya Christmas. Tumeshinda hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni, tukila na kunywa na kutoa misaada mbalimbali kwa watu wenye mahitaji katika jamii. Watu wamepewa nguo, wamepewa viatu, wamepewa wheelchair za kutembelea, wamepewa fimbo wale ambao hawana uwezo wa kuona. Kwa kweli Mother of Mercy Foundation ni taasisi mpya lakini ambayo inafanya kazi kubwa sana ya kusaidia jamii. Nimekutana na watu kutoka nje ya kata ya Wazo, Makongo, Mbagala na maeneo mengine mpaka nje ya wilaya ya Kinondoni. Wote wamealikwa na wamepewa misaada, watu wamefurahia. Kwa kweli mimi ni ushukuru sana uongozi wa Mother of Mercy. Ndugu yangu Mbelwa mkurugenzi, na kushukuru sana kwa kazi kubwa, mkuu wa shule ya Mother of Mercy Junior Academy kwa kazi kubwa anayofanya.
sana sana sana
Unapomuona hapo huyu bibi anaitwa Bipili. Amepewa msaada leo wa wheelchair.
sana, nashukuru sana sana
Hiki kitimwendo cha kumsaidia angalau aweze kutembea. Amepewa na taasisi ya Mother of Mercy Foundation. Ni kazi kubwa, ni sadaka kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu.
sana sana sana,
Wamemsaidia mama huyu kama unavyomuona, hana msaada, hana mtu mwingine wa kumsaidia. Kuna wasamaria wema kina Hadija na wengine, lakini Mother of Mercy Foundation wameamua kuchukua ile jukumu na kumwezesha kupata kitimwendo.
sana.
Lakini pia unavyomuona huyu mtoto ni mjukuu wake. Baba yake alifariki na mama yake amefariki, akamwacha na bibi huyu.
Mama yake kafariki, ana
Mother of Mercy Foundation wamejitolea kumsomesha huyu mtoto bure. Huyu mtoto tunayemuona hapa anasoma kwenye hii shule ya Mother of Mercy Junior Academy iliyoko hapa Madale. Kwa kweli kazi inayofanywa na taasisi hii ni kubwa, na mimi kama diwani wa kata ya Wazo naendelea kuwatia shime na kuwapa ushirikiano na kuomba tuendelee kusaidia jamii. Na niwaombe wale wengine wote wakazi wa kata ya Wazo wenye nia ya kusaidia watu wenye mahitaji, leteni misaada yenu hapa Mother of Mercy Junior Academy au Mother of Mercy Foundation hapa Madale, karibia na kituo cha polisi. Zitawafikia walengwa. Watoto wengi sana hapa wanasoma bure bila kulipa hata shilingi moja. Tuwasaidie, tuwashike mkono watu wema hawa kwa kujitolea na sisi kuleta michango yetu ili tuendelee kugusa jamii na maisha ya watu wengine wenye mahitaji. Asanteni.
Mwakilishi wa afisa ustawi wa mkoa, ninashukuru shirika la taasisi ya Mother of Mercy kwa kutoa msaada. Pia nahimiza jamii kuwa wanasaidia wazee, kutambua kusaidia wazee hata kama wana shida mbalimbali, wasiwaone kwamba ni zile mila potofu, kwamba ni wana wachawi ni waguswe. Na pia tukitumia kama media kama Clouds na nyingine, waweze kuelimisha jamii kwamba kuna watu hao wenye uhitaji na hao watu hao kwamba hizi mila potofu ziweze kushindikana. Asante.